Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema, hakika sisi tumekutumieni mtume au mjumbe kwenu nyinyi kama tulivyomtuma Musa alayhi salam kwa Firaun. Lakini Firaun hakumsikiliza Musa, akamwasi. Kilichotokea ni kwamba Allah tabaraka wa taala akamkamata na kumwadhibu Firaun adhabu iliyo mbaya, nayo ni adhabu kwanza hapa duniani. Hivyo Allah tabaraka wa taala kutufahamisha kwamba ametuma kwetu sisi mtume kama alivyomtuma Musa kwa Firaun. Hapa tunapewa tahadhari kwamba endapo hatutomsikiliza huyu mtume, hatutomfuata huyu mtume, hatutomenzi huyu mtume, kama hatutomkubali huyu mtume, kama hatutompokea huyu mtume, tutafanywa kile ambacho alifanywa Firaun baada ya kumpinga Musa alayhi salam. Na tuelewe ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika katika mji wa Maka, amewakuta watu, miongoni mwa watu wanaabudu mawe, kuna wengine wanaabudu malaika, kuna wengine wanaabudu salihun, kuna wengine wakiwa wanaabudu jua na mwezi. Allah tabaraka wa taala akamwelekeza mtume kwamba ayakataze haya yote au aina zote hizi za ibada hii, ili kubaki njia ya Allah tabaraka wa taala iwe ni njia ya haki na ni njia pekee ambayo inatumika kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni jambo la muhimu na ni jambo la msingi ambalo kila mmoja katika sisi analazimika na kuwajibika kumfuata huyu mtume ili yasije yakatukuta yale yaliyomkuta Firaun baada ya kumpinga Musa alayhi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.